Hello guys, wa Kenya, saa zingine tutumie akili na tuache ujinga. Ule Mkenya ambaye anafurahia kama mtu amekufa, anaanza kuweka zile picha zenye hazifai, hauna akili. Ni kama hiyo kifo hujaifika kwenu. Kifo haijaichukua relative yako yeyote. Ndio maana hiyo ujinga yako inakwambia uchukue hiyo picha uiweke, we unadhani unafanya vitu zingine zinafaa, lakini akili yako ndio haifanyi kazi. Leo tumepoteza kiongozi, tumepoteza Wafula Chebukati. The history of Wafula Chebukati, we unachukua picha yake, unachukua picha ya penye hapa ionekani, hizi hakuna, unaweka kwa social media juu akili yako ikusaidii. We hujai jua hata history ya mtu venye ame struggle hadi akafika hapo penye alifika. Politics tuweke kando. Kifo ni kifo, kifo si politics. Ikifika kwa kifo, Kenya inaguza familia ya mtu, usiwahi furahia. Tuachange ujinga. Let's know the history of Wafula Chebukati. Wafula Chebukati alizaliwa 1961, date 22nd, month of December. Ameaga akiwa na 63 years. Angefikisha hii December angekuwa na 64 years. Wafula Chebukati bibi yake alikuwa anaitwa Mary Wanyonyi. Mary Wanyonyi was the wife of Wafula Chebukati. Na Mary Wanyonyi tukumbuke ni chair of Revenue Allocation Authority, the wife of Wafula Chebukati. Then kiongozi alikuwa kwa hii chair for 6 years. Alianza kazi 2017. Amefanya uchaguzi mara tatu, alafu bado unapata watu wengine, unachukua picha nyingine haifai, unaweka kwa social media juu akili yako haifanyi. Amefanya uchaguzi mara tatu. Uchaguzi ya kwanza amefanya 2017. Tukumbuke 2017 tulirudia uchaguzi. Uchaguzi ulifanyika mara mbili. So uchaguzi ya kwanza venye alifanya, Uhuru Muigai Kenyatta alishinda. Akarudia uchaguzi, Uhuru Muigai Kenyatta akashinda. Uchaguzi alifanya ya mwisho ilifanyika 2022. 2022 ambaye William Samoei Ruto ndiye alikuwa mshindi. Amekaa hapo for 6 years, amefanya kazi yake for 6 years. Tukumbuke Wafula Chebukati aliwahi vai kiti ya UMP 207. 207 alivai kiti ya UMP huko Sabuti. Ya tatu, Mheshimiwa the late Wafula Chebukati, tukienda pole pole, hizi uchaguzi zote zenye alikuwa anafanya, yeye alikuwa anatangaza kulingana na sheria. Iwe ilikuwa mbaya, iwe tulinyang'anywa, iwe watu walikuwa na walishinda, hatutaki kujua hiyo. Kifo ni kifo. Tusimame na Mkenya yetu ile time amekuwa amepoteza mtu wake. Ameanza kuwa mgonjwa last year 2024. Alikuwa anapelekwa hospitali, anarudishwa, anapelekwa hospitali, anarudishwa. Vitu zote tafadhali Mkenya, ikifika kwa maneno inaguza ndugu yako ama mtu wenu yeyote, ama si mtu wenu, jirani yako, jaribu kukaa karibu na yeye. Unapata Mkenya anasherehekea ati yeye acha akufe, ati mara alipigiwa na rungu wakati Ledama Olekina alikuwa na internal bleeding. Unaweza kuwa na internal bleeding for 2 years, ama akili yako ndio haifanyi. Before upost kitu, angalia unataka kupost nini. Saa zingine akili ni mzuri, unasikia? So wewe ambaye unafurahia kama Mkenya mwenzako anaumia, tafadhali jaribu kuvaa hiyo kiatu, ingekuwa kwenu ungesikia aje? Before u comment. Shut up.